Leo hii tuna furaha ya kuambia Watanzania kwa ujumla kwamba tunawashukuru kwa jinsi ambavyo tumeshirikiana toka tulivyoanza promotion hii, promotion ambayo imedumu kwa muda wa siku 90, na promotion hii lengo letu lilikuwa ni kuwarudishia shukrani wale wateja ambao wanatumia mtandao wa Airtel kwa namna moja au nyingine, wale wateja ambao wanatumia Airtel kwa kupiga, kununua salio, wale wote ambao wananunua salio kupitia Airtel Money au wanafanya huduma yoyote kupitia Airtel Money. Wote hao walikuwa wanaweza kuingia kwenye kapu letu na kujishindia zawadi mbalimbali. Zawadi ambazo tulikuwa tunazitoa kwa kipindi chote ilikuwa ni pamoja na bando, wateja karibu wote, ndio maana tulikuwa tunasema promotion hii inaitwa upige mwingi mpaka Afcon, kila mmoja ni mshindi. Promotion ilikuwa inaitwa upige mwingi mpaka Afcon, kila mmoja ni mshindi, kwa sababu kila mteja ambaye alikuwa akitumia Airtel pale pale alikuwa anapata instantly hapo hapo bando au dakika za kuweza kuendelea kuwa ndani ya mtandao. Kadhalika zawadi nyingine za nyongeza ilikuwa na smartphone kama hizi ambazo unaziona hapa, Tecno Spark 20 ambao ni wadau wetu katika promotion hii ya upige mwingi mpaka Afcon. Lakini pia zilikopo zawadi kama Smart TV ambako washindi wamejishindia, boda boda kuna mshindi mmoja alijishindia yuko Zanzibar sasa hivi anaitumia, sasa hivi anafanya biashara kule. Pia ziko friji pamoja na Smart TV. Hizo ni zawadi ambazo zilikuwa zimeambatana katika promotion hii ambayo imedumu kwa muda wa siku 90. Mbele yenu ninaye msimamizi kutoka bodi ya michezo kubahatisha. Wao ndio walikuwa wanasimamia haki zote, na leo tuko nao kwenye draw yetu hii ya mwisho, na kuna baadhi ya washindi pia tutawakabidhi zawadi zao kwa kuonyesha kwamba promotion hii sasa imefika kikomo. Karibu sana Pendo. Leo atatusaidia kuangalia draw yetu ya mwisho jinsi gani inakwenda, na tutawapata washindi wetu kutoka sehemu mbalimbali. Hatujui leo washindi watatoka kutokea sehemu gani. Wapo ambao watoka Dar es Salaam na wengine watoka mikoani. Kwa hiyo tujiandae kupokea simu zetu na kuwajua ni nani leo anaibuka mshindi katika draw yetu ya mwisho. Bila kupoteza muda. Habari yako Mohamed? Mohamed, mimi naitwa Jackson Mbando, napiga simu kutoka Airtel. Na hapa tuliko tuko na waandishi wa habari na washindi wengine ambao walijishindia promotion yetu hii ya Airtel upige mwingi mpaka Afcon, ambapo zawadi mbalimbali zilikuwa zinatolewa, na wewe ni mmoja kati ya watu ambao umeingia kwenye kinyang'anyiro cha kushinda zawadi. Mohamed, uko wapi wewe?
Niko sawa.
Upo Kawe tu hapa Dar es Salaam? Habari kwamba umejishindia zawadi yako ya bodaboda mpya kutoka Airtel baada ya kutumia huduma zetu. Hongera sana.
Asante sana.
Uko wapi Mohamed wewe? Hapo umesema uko Kawe?
Niko kaya.
Sasa kaka, unaweza ukaja hapa Airtel wakati wowote hapa makao makuu ukaja kuchukua zawadi yako.
Sawa.
Uhitaji kulipa chochote Mohamed, eh?
Sawa.
Hongera sana. Kutoka Kawe wewe nani, unafanya shughuli gani Mohamed?
Ni fundi aluminium.
Au mimi ya maeneo gani hapo tuje tukuletee kabisa bodaboda hapo hapo nini?
Kaya hapa hapa, kaya kwa mani hapa.
Ah, kwa mani hapo. Sasa hii bodaboda rafiki yangu wewe fundi aluminium, hii bodaboda utatumia kufanya nini? Au ndo kipato kingine hicho?
Hiyo itakuwa ni kipato kingine.
Ah, kwa hiyo utaingiza barabarani sio? Haya bwana, hongera sana kwa kula ndugu yangu. Hongera sana kujishindia bodaboda. Wewe utaamua, ukiamua tukuletea hapo hapo, haya tukuletea. Ukiamua kuja kufuata, njoo hapa makao makuu, taja jina lako kwamba wewe ni Mohamed Mgaza, umejishindia bodaboda na ulipigiwa na namba 100 leo hii.
Asante sana.
Hongera sana Mohamed, wasalimie Kawe. Waambie kabisa wewe ndio mshindi wao leo.
Asante. Asante. Oh, alafu nimeshida. Oh, nimeshida bwana bwana.
Alikuwa ni Mohamed Mgaza ambaye amejishindia kwenye draw yetu ya mwisho. Draw yetu ya Airtel upige mwingi mpaka Afcon imeishia hapa. Sio kwamba tumefika hapa kwamba hamna mengine, yapo mengi tu yanaendelea kuja. Kama ambavyo umegundua, hii promotion imewafanya wateja wetu wameendelea kututumia zaidi, na hivi karibuni umesikia hata kwenye ripoti ya TCRA inaelezea kwamba Airtel ni moja kati ya mtandao pendwa ambao umetumika kwa wingi na wateja kwenda kwa simu za ndani au simu zinazopigwa nje ya mtandao. Kwa hiyo hii inaonyesha jinsi gani huduma zetu zinakubalika kuanzia bando, muda wa maongezi na kadhalika mpaka Airtel Money. Kwa hiyo tunawaomba wateja wetu na tunawasihi waendelee kutumia huduma zetu kwa mambo mbalimbali, wanaendelea kufaidika kama hivi. Lakini leo wapo washindi ambao wiki iliyopita tuliwapigia, Jacqueline Mirumbe yupo hapa, yuko Gaspar Mbise, Yuko Fatuma Kadala, yuko Juliana Julius na Abdul Juma. Pia yuko Mwanaisha Awe. Kuna yule bibi kabisa nilimuona mtu mzima mama. Hebu njoo, njoo. Njoo bi mkubwa, njoo bi mkubwa. Bi mkubwa ni mmoja kati ya washindi leo tunafunga naye leo. Bi mkubwa njoo, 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 njoo. Kaa hapa na mimi bi.
Nilivyoona ile 100 tu call center nikajua Airtel ndio wenyewe, sio matapeli yani.
Ah.
Yaani tunawafuatilia sana.
Yaani umenyooka hivi kama rula. Chukua. Yaani tusiwe na maneno mengi. Chukua unachotaka.
Haya.
Ya kwako ipi unaotaka?
Mfanye sasa ana do.
Wewe chagua tu hii, chukua hii, chukua hii, chukua hii. Mimi nakuchagulia. Haya.
Jamani, asanteni.
Haya.
Airtel tunashukuru sana, muendelee kuwa na huduma kama hizi. Tuko pamoja. Na ndio maana nikae tena
Ya, kaa chini hapo, kaa chini hapo uzungumze. Kaa uzungumze vizuri, Tuambie ilikuwaje,
Kuna nani yenu ile ambayo ni ya shilingi 1000 ile kwa wiki inatusaidia sana.
Bando.
Si watu wa kawaida, si wajasiriamali wa kawaida. Kwa hiyo ile kujiunga, yani kile kiisha ile tunajiunga. Mi pale na kijiwe yani nimeweza kuwashawishi watu wengi sana kaingia Airtel.
Kijua kiko wapi hicho?
Kijiwe tu cha mama tu wanapika samaki, mandazi, nini.
Wapi huko?
Tumewakusanya wengi wameingia Airtel. Hata niliposhinda, nenda huko nenda. Na leo nimewaaga, naenda kuwaonyesha.
Unakuja kuchukua. Sasa wewe ukifika nitakuja mimi, nakuja huko na mimi nije nione kweli mnapiga picha, mnatuma vitu vyenu, misamaki yenu, mnatumia ma Instagram huko.
Nikirudi naenda kuwaonyesha. Unajua kuonyesha? Unaona? Tunapika miogo nini ya kukaanga nini, vitu vya kawaida sana tunafanya.
Ah, okay. Sawa.
Kwa hiyo nikawaaga sasa kile kijiwe kinasema sisi tunaendelea bwana, nikamwambia nanyi mtashinda tu.
Sawa.
Unajua bado mambo yake yamenyoka. Ukipiga 100 imetiki.
Naitwa Gaspar Mbise.
Ndio wewe kumbe nimekusoma hapa. Gaspar Mbise.
Ndio.
Bwana Mbise, hongera sana kwa kushinda.
Nashukuru sana.
Na ulishinda smartphone Spark 20, sio?
Ndio.
Tecno Spark nani Spark 20. Hii hapa, hongera sana.
Nashukuru sana. Nashukuru.
Kama unakuambia Watanzania wana Kimara, hebu waambie.
Ninashukuru sana kampuni ya Airtel kupata wateja wao simu kama hizi za smartphone. Tumesikia, tulikuwa tuamini, lakini leo tumeshuhudia wenyewe na tumepokea simu hizi, nami nawashukuru sana Airtel. Mungu awabariki sana, mzidi kutukumbuka wateja wenu.
Hongera sana.
Asante sana.
Haya, hongera sana, asante sana.
Asante sana.
Karibu. Karibu sana.